Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube kwa jina naitwa Witness. Leo nakuja kuwaletea gharama za baadhi ya vyakula hapa Denmark. Hii hapa viazi mviringo kilo moja ni shilingi kama 5900. Krona moja ya huku ni sawa sana 334 ya Tanzania. Hili tikiti maji ni shilingi 13,360. Hili hapa moja unaloliona, na hizo strawberry hapo kabeseni ni shilingi 5,010. Yeah. Hapa ni rekodi nikiwa tumeenda kununua groceries. Na hapa tikiti maji pia ina bei tofauti, ni shilingi 35 krona ambayo inaweza kuwa kama 13,000. Hilo tikiti maji shilingi 13,000. Umeona, wakati Tanzania 13,000 unanunua matikiti mengi. Hapa hivi ni ndizi. Na ndizi hapo ako ka kifurushi zinakuwa ndizi nne ni shilingi 3,000. 3,000 3,006 kama 3,006. Na hapa hivi kuna viatu. Na hapo pembeni kuna maepo na kila epo ina bei yake, lakini mfano hapo kuna paketi ya maepo yako sita ni shilingi 9,300 kwa hiyo maepo. Na hapo kuna na hii hapa biringanya kama unavyoona ni shilingi 3,000 biringanya. Testi yake sio mbaya na wala pia sio nzuri sana kama nyumbani, lakini yenyewe afadhali. Na hapa tikiti maji ni 15,000. Hii hapa ni organic, maana yake halina dawa, halina kemikali. Kwa hiyo unakuta organic, vitu vya organic vinakuwa na bei kubwa kidogo.
Ngoja tuende kwenye vyakula tuone bei za vitu. Huku vitu ni bei kubwa sana. Ngoja tuende kwenye gharama za vyakula, gharama tu za vyakula tuone. Huu mkate huu hapa ni 3,000. 3,000 hiyo, 3,000 bei ndogo ya kawaida. Ngoja tuangalie keki. Unaona hizi keki hapa? Kuna 40, hiyo 30. Tuangalie kuna
Maharage kilo moja huku ni 8,350, krona 25 mpaka 10,000. Hiyo ni kilo moja ya maharage. Hayo yote ni maharage. Kuna maharage meupe, kuna maharage meusi, kuna yale ya brown. Ya viazi hapo kilo ni 6,000, ya kitu kama 6,000, inatofautiana. Organic vinakuwa na bei kubwa. Na hii hapo kama kawaida ilikuwa ni biringanya na bei zake. Kuna hiyo hapo 13. Hizo hapo nyanya ni 6,000. Hiki kinyanya hiki ni 6,000. Hizo nyanya zilizoko hapo. Kwa hiyo bei pia zinakuwa zinatofautiana. Kuna hiyo nyanya ni 28 krona ambayo kwa Tanzania ni 9,300. Hiyo pakiti ya nyanya ni 9,300. Hata hiki hapa kipakiti, hizo nyanya ndogo ndogo hizo ni 9,300 na zikai nyingi. Ndio maana huku unaweza ukaenda na 100,000 ikaishia tu kwenye shopping mlo wa siku moja au hata mbili, 100,000 inakuwa imeisha. Mahindi haya hapa yako mawili mawili, mahindi ni shilingi 6,700, 6,700 hayo mahindi mawili hapo. Kuna tango hapo pembeni ya nyanya ni 2,600, tuseme 2,700 ili hapo tango moja 2,700, wakati tango kule kwetu ni shilingi ngapi? Si 500 tu unapata tango, si ndio?
Na hii hapo cabbage ni shilingi 3,700. Hii hapo cabbage moja. Kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya bei ya vyakula. Japo ukifika huku mara ya kwanza unakuwa unashangaa mbona bei ni kubwa, bei ni kubwa, lakini kadri siku muda unavyozidi kwenda angalau unazoea. Kwa mfano haya hapa ni malimao. Limao moja ni shilingi 1,336. Hilo ni limao moja 1,336. Yeah, kwa hiyo bei ya vitu inakuwa vinatofautiana. Na hizi hapo ni zile nani, hoho nyekundu ambapo ni krona 16. Krona 16 kwa Tanzania ni shilingi 5,000.
5,300. Hiyo hapo hoho zinakuwa zimekaa kama mbili hivi kwenye packet. Vitunguu vyenyewe huku naona bei sio kubwa sana. Kwa mfano hili paketi la kitunguu hili ni 3,340 kwa hela ya Kitanzania. Naona kidogo wenyewe waga sio bei kubwa sana. Na hizo hapo carrot kama mnazoziona zipo kwenye kipaketi. Hizo ni 3,674. Tuseme 3,700. Kwa hiyo hizo ndio bei ya vitu sehemu mbalimbali. Aya, kwa mfano hapa viatu. Hivi viatu ni 68,000. Hayo masendos hayo ni 68,000. Hivi viatu hivi ni 68,000. Hata hizi ndala hizi hapa ni 68,000. Umeona? Kwa hiyo kupendeza huku pia napo gharama, japo mishahara yao huku wanaoipata na maisha yanaendana. Nchi ikiwa na uchumi mzuri na maisha pia yanakuwa ghali na expensive. Mara ya kwanza nilivyokuja huku nilikuwa ninashtuka sana. Hizi sandals hizi 68,000. Nilikuwa ninashtuka nikienda kununua kitu nabadilisha kwa hela ya Tanzania naumia, lakini sasa hivi nimezoea.